Tuanze na muhtasari wake. Urusi imesema zaidi ya asilimia 50 ya wapiga kura wa majimbo manne inayoshikilia nchini Ukraine wameamua kujiunga na Urusi. Maafisa nchini Denmark na Sweden wamegundua mwahala ambamo munavuja kwenye mabomba mawili ya gesi kutoka Urusi kwenda Ulaya katika bahari ya Baltiki. Na watetezi wa haki za binadamu wanadai kwamba maafisa wa usalama nchini Iran wameshawaua waandamanaji zaidi ya 70 tangu vuguvugu la maandamano lianze wiki iliyopita. Habari kamili, tuanzie na Moscow. Upigaji kura wa kile Kremlin unachokiita maoni ya kuamua kujiunga na Urusi umemalizika kwenye majimbo yanayokaliwa nchini Ukraine. Maafisa wanaounga mkono Moscow katika majimbo hayo wamesema mikoa yote minne imeamua kwa wingi mkubwa kujiunga na Urusi. Kura hiyo ilipigwa kwenye mikoa ya Donetsk na Luhansk kwa upande wa mashariki na Kherson na Zaporizhia kwa upande wa kusini. Kwa mujibu wa maafisa waliowekwa na Moscow, asilimia 99 ya wapiga kura waliojitokeza katika jimbo la Donetsk, 98 Luhansk, 93 wa Zaporizhia na asilimia 87 katika jimbo la Kherson wameamua kujiunga na Urusi. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amedai kuwa wakazi wa majimbo hayo walilazimishwa kupiga kura chini ya mtutu wa bunduki. Zelensky amesema sasa Moscow italazimisha wakazi hao kupigana vita dhidi ya nchi yao Ukraine. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema mataifa ya magharibi kamwe hayataitambua kura hiyo. Badala yake, Marekani kushirikiana na Albania zitawasilisha azimio la kulaani kura hiyo katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Balozi wa Marekani kwenye umoja huo Linda Thomas Greenfield amesema kura hiyo inaweza kufungua njia mpya kwa mambo mengine makubwa na ambayo zaidi kutokea. Naye katibu mkuu wa muungano wa kijeshi wa NATO Jens Stoltenberg amesema kile alichokiita kura ya maoni ya udanganyifu haina uhalali wowote.